Shukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia kibali hiki ndani ya taifa la Tanzania kupokea ugeni mkubwa. Kwa mara ya kwanza tumepokea manabii kutoka East Africa, tuna nabii kutoka Kenya, tuna nabii kutoka Rwanda na pia sisi wenyeji. Niseme ya kwamba ni kongamano kubwa kabisa la siku 3 hapa jiji la Dar es Salaam ambao linaanza Ijumaa ya tarehe 1 saa 6, Ijumamosi ya tarehe 2 saa 6 kuendelea, na Jumapili ni saa 2 asubuhi na kuendelea ndani ya kanisa la RGC Miracle Center. Lakini pia ninahitaji watumishi wa Mungu watusalimie na watuambie wa Tanzania na wasio wa Tanzania, East Africa. Kongamano hili litakuwa live mataifa yote ya Afrika. Watuambie ya kwamba Watanzania wategemee nini. Tuanze na Bishop Rugagi kutoka pale Rwanda, atuambie Watanzania wana kiu kusikia kutokea Rwanda, wategemee nini katika kongamano hili. Karibu sana mtumishi wa Mungu, nabii na Bishop.
Asante mtumishi wa Mungu Apostle Dr. Peter Nyaga na wote wanaotufuata saa hii leo, kesho. Watanzania watarajie kuona matokeo yasiyo ya kawaida. Mahali popote watumishi wa Mungu walikanyangisha nyayo zao.
Yes.
Maisha ya watu ilibadilika.
Yes.
Na ninajua ya kwamba imani pasipo matendo ni bure, lakini imani pamoja na matendo ni nguvu, na tuna uhakika ya kwamba kuna matendo ambayo yanaenda kutokea yasiyo ya kawaida. Njoni uyaone na utayaona peke yako, na utakuwa mshahidi wa kila jambo itakayotokea kuanzia kesho. Ninawaalika nyote, na tunaiombea Tanzania iwe na amani, tunaiombea East Africa iwe na amani, na ninajua ya kwamba umoja na maombi yatafanya mambo makubwa. Mungu aibariki Tanzania na Mungu aibariki East Africa Community. Mubarikiwe sana. Rwanda tunawapenda. Karibuni Rwanda. Come and visit Rwanda.
Amen.
God bless you.
Na pia tuko na nabii mwanamke ambaye Mungu anamtumia kwa viwango vya juu, Dr. Ruth Nataza. Ninahitaji atuambie Dr. wa Tanzania wategemee kitu gani katika msimu huu, tukijua kwamba ni mwisho wa mwaka na kongamano ni tarehe 1 mpaka tarehe 3. Wewe ni nabii, una jicho la kinabii. Ni kitu gani kinaenda kutokea katika ndani ya taifa hili la Tanzania? Karibu sana.
Amen, amen. Nishukuru tena kwa sababu ya upendo na kwa kutukaribisha Tanzania tena. Yaani wakati tu tumetua hapa tukafika, tumesikia anga imefunguka na kuna kitu cha utofauti ambacho kinaenda kutokea kwa hizi siku 3. Zitakuwa ni siku 3 za kihistoria. Na kwenye hizi siku 3 ninakaribisha watu wa dhehebu zote, kwa sababu kile kitu ambacho Mungu anaenda kufanya si kwa sababu ya mtu mmoja, ni kwa ajili ya taifa lote. Na ndiposa tumesema pia tutakuwa na maombi maalum ya kuombea nchi hii ya Tanzania, kuombea East African Community ili peace iendelee kuprevail within the East African Community, pamoja tukimwombea rais anayeongoza nchi hii ambaye tunampenda na kama wanawake tunajivunia Mama Samia Suluhu, na vile vile ameweza kukaribisha people from different nations in Africa, and we give God the glory. So we are going to have a special day tukiombea nchi ya Tanzania na East Africa, kwa sababu sote sisi ni ndugu pamoja. Alafu siku ya Jumapili vile vile tutakuwa na ibada maalum kwa sababu ya kubariki wajane, kubariki albino na wasiojiweza. Tutatoa misaada kwa watu zaidi ya 2,000. Tutatoa mitaji ya biashara, economic empowerment. We want to spread The love of Christ through giving. We are here also together with to support our host Apostle Peter Nyaga, together with the guest Bishop Dr. Innocent Rugagi, also to be a blessing to those that need business capital, those that are in need, those that are going through difficult times during these hard economic times. Na vile vile we ni mfanyabiashara, mwanandoa, we ni mfanyakazi, wewe ni mtumishi wa Mungu, ama una wito ndani yako, njoo upokee unabii wako. Tutakuwa na maombezi ya mtu mmoja mmoja, kutakuwa na uponyaji, kutakuwa na kukombolewa. Kwa hivyo jiandae na wakaribisha marafiki zako wote. Hii ni kongamano ya siku 3 na kosa kwa hasara yako mwenyewe. Nikimalizia, kumbuka unaweza ukaipata baraka na pia unaweza ukaikosa. Kwa hivyo usikose nafasi hii. Hizi siku 3 zimeandaliwa kwa ajili yako. Na kama nilivyosema, Mungu ameniita kwenye ofisi ya kinabii. Kwa hivyo kwenye hii kongamano nitatabiri. I see your face, I see your case, I see your case, I prophesy. Watanzania, hii si ya kukosa. Mbarikiwe sana.